Zako zimeota.
Na ndio maana hata ukichuna zinauma.
Inabidi uzifanyie matunzo, uweke steam.
Hiyo ni niliweka.
Hapo zina
Mimi naomba tu kwa sababu ya vitambaa kufunga mara kwa mara.
lakini zimerefuka.
Mimi sasa mimi nanifunga mara kwa mara. Sababisha nazo zenyewe zinakuwa.
Eh. Hapo nywele umenyoka hadi raha. Mrefu. Inabidi kila wakati ufanye matunzo. Vipi navuta?
Ukika tumbo linaniuma, afu linaachia.
Tumbo inauma? Basi ngoja nikumalizie mkate. Vipi?
Mama tumbo. Mama tumbo linauma.
Unaonaje wewe tumbo? Eh? Unaonaje tumbo? Hmm? Basi kama mambo haya twende hospitali. Hmm? Twende hospitali.
Jamani msaidieni! Jamani msaada!
Hasa ni kwa nini namuona mimi tu? Oh, Mbona hii kazi ngumu? Oh, ngumu. Najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu.
Basi.
Wewe niambie.
Safi so.
Na hawajambo.
Jambo.
Mbona hapa sasa hivi?
Mama mkubwa alinipigia simu kasema nije hapa nikae kae kidogo, wao wanatoka ndio hospitali.
Ah, okay poa. Sasa cha kufanya, taingia na mzigo ndani. Mimi ngoja niwawahi huko.
Wameelekea hospitali lakini
Ya, najua kama ameelekea hospitali kwa sababu ni muhimu sana, hata mimi ngoja niwahi huko.
hata ndani waingie.
Hakuna sababu ya kuingia ndani kwa sababu iliyoko huko ni muhimu sana kuliko hata kuingia ndani.
Sawa.
Hapo hamna shaka. Mama. Mke wangu ni ngoja.
Pale pale tulikuwa tunasukana. Kusukana pale lazima tujamaliza, mara akaanza kulalamika tumbo. Tumbo tumbo, mara ana damu zinamwagika.
Atapona.
Habari daktari.
Ah, nzuri kijana, habari.
Sawa sawa.
Karibu.
Sawa. Hali mke wangu inaendelea.
Kumbe ni mume wake.
Na mimi ndo mume wangu.
Ah, hali ya mgonjwa ni nzuri, inaendelea vizuri. Ya, ameimarika vizuri kwa sababu tatizo dogo tu ambalo limempelekea yeye kufanyaje kuwa katika hali kama ile pale, lakini mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Ya, tatizo dogo ambalo limetokana na yeye kuwa vile ni kiasi kwamba yani alikuwa ni mjauzito.
Ndio.
Na ujauzito wake umempelekea kuharibika, ndio ile pressure imempelekea mpaka kupoteza nini? Kupoteza nguvu na kupoteza fahamu na vile vile kupoteza damu nyingi. Lakini kutokana na utaalamu wetu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu ulivyokuwa, mpaka sasa hivi hali yake imetengamana. Yeah.
Naam. Umemfanya nini mke wangu?
Sorry, hichi ni kituo. So kwamba mkianza kujibishana mzozo kati ya wewe na mama yako itakuwa sio vizuri, kwa sababu hapa kuna wateja, kuna baadhi ya vyumba vina wagonjwa wametulia. So kwa hali mambo ya kifamilia, mnaweza mkatoka hapa mkienda nyumbani, mnaweza mkazungumza kifamilia. Sawa.
Sawa daktari, nimekuelewa. Je, daktari, naweza kumuona?
Kwa sasa hivi unaweza kumuona kwa sababu ametulia, hali yake imekaa vizuri. Na hata hivyo pia ni muda mfupi tu tunarekebisha mahitaji yake, then alafu tunaruhusu mnaweza mkachukua mgonjwa wenu mkaenda nyumbani.
Dogo.
Abe mwanangu, yani kuna kitu hapa natakiwa niwahi, yani nimekuja tu mwanangu kwa sababu ndio hivyo. Sasa nimtumia message mpaka basi.
Sawa. Najua ulikuwa na majukumu yako mengi sana ya kufanya, lakini ukaamua kuitikia wito wangu. Lengo la kukuita hapa ni kukuelezea yale ambayo yanatokea nyumbani. Kiukweli mama mdogo, mimi sipendezwi nayo. Na mpaka kufikia katika hatua ambayo imefika, nadiriki kusema tu nimechoka. Mimi nafikiri baadhi unayaelewa. Matukio katika nyumba yamekuwa ni mengi sana. Tukio la kwanza limetokea, wewe mwenyewe ndio ulikuwa shahidi hapa. Ilifikia wakati mpaka ukamtoa mdogo wangu akili. Anarudi shule siku hiyo anasema kaniona mimi nje. Anakuja ndani ananikuta. Likaja tukio lingine akasema kaonana na Samira sijui wapi huko. Karudi hapa akiwa amechafuka, kafikia wakati mimi na yeye tukagombana. Tunasikia mambo mengi ya ajabu ajabu huku ndani tukilala, mara sauti za watoto, mipaka juu ya bati, sijui watu watugongea milango. Sasa kama haitoshi, imefikia wakati sasa kitu ambacho mimi nilikuwa nakitegemea katika maisha yangu kije kinisaidie kinakwenda kupotea ni bila sababu za msingi. Mama mdogo, hivi ni kweli?
Mwanangu usifikie huko.
Mama mdogo, mimi nimekaa, nimetafakari kwa kina, nimechunguza haya masuala yote, dada yako ndio anahusika nayo. Simsemi vibaya kwa sababu ni mzazi wangu, ila mama mdogo, ongea na dada yako. Alivyonifanyia sijapenda.
Sawa. Hebu naomba nisikilize kwa makini mwanangu, nisikilize. Hili swala mwenyewe nalifanyia kazi. Na linanichanganya sana. Sawa mwanangu, sijui niseme nini, hata mwenyewe inaniuma. Sio kwamba kuna mtu kafurahia swala wewe kupoteza mwanao, eh? Kila mtu alikuwa anategemea, mimi nategemea nitaitwa bibi, bibi kijana ningetambaje mimi sasa hivi na mashughuli zaidi labda ningetunzwa. Sijui unanielewa vizuri. Ni swala la kuliongea tu kuweka chini, sio unachokitamka mwanangu kigumu hata kukirudia. Kuna nini hapo, mbona unakuwa kama hivi? Eh?
Sijui nijieleze. Sijui nijieleze. Hivi mimi leo niyafanye haya kwa lipi? Hivyo vitu ni vya kawaida.
Mimi nalipoza hili kwa sababu ni mama yako. Hakuna cha kufanya mwanangu. Tumia akili yako jua unafanyaje.